Watu wanatenda dhambi, wanaamua kujitesa, wakiamini kwamba katika kujitesa kwao watasamehewa zile dhambi. Lia uliavyo, galagala, lakini utarudi kwenye msingi, kwa sababu neno la Bwana halitakaa libadilishwe kwa hisia zako. Hautakuwa na uwezo wa kulibadilisha neno la Mungu kwa hisia. Hautamfanya Mungu ageuke kwa sababu umelia sana. Lia, ukimaliza kulia, rudi kwenye neno linatakaje. Neno la Bwana linasema hausamehewi dhambi zako kwa sababu umelia. Hausamehewi dhambi zako kwa sababu umefunga sana. Unasamehewa dhambi zako kwa sababu umesamehe wengine. Kama uliwahi kudanganywa ukaambiwa lia utasamehewa, huyo mchungaji alikuwa anakusaidia kukupeleka jehanamu. Acha kujisisimua kwenye maandiko. Kuna vitu ambavyo ukilia kwa machozi Mungu atakusikia, lakini sio kusamehewa dhambi. Dhambi ni conditional kusamehewa kwake. Unasamehewa kwa kuwasamehe wengine, na unapoenda mbele za Bwana unasema nisamehe kama ninavyosamehe wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Unavyoona tunawasamehe wengine, tunaipambania mbingu, my friend. Endelea tu na hisi unamkomoa huyo adui yako. Endelea kumwekea kinyongo. Kusamehe, hausamehi kwa ajili ya adui yako. Unapomsamehe adui yako ni kwa faida yako. Msamaha una faida kubwa kwa anayesamehe kuliko anayesamehewa.